Neko. Alindalanga chilindwa. Alindalanga bakambi be. Uli yamanya khulinda. Uli wabuta neko. Alindiranga nandyeko. Alindiranga nandyeko.
Likhuwa lifwana likhuwa lya makana. Okhuba mbetsane mamenya niwitsukhana tsa mbu khufwa khwakharulila. Okhufwa nikhwo khumakana, khuba niwakhalekhwa wenyene onyolanga shiungu sana. Eshimala shenye shabwenawo na matayo.
Inanja mulaiko. Mama oi. Inanja mulaiko. Inanja umbakale. Uli khwatyeba ninayako. Mama oi. Uli khwachenda Kisumu. Inanja umbakale. Uli khwachenda Mombasa pe. Mama oi. Uli khwamenya ninayeko. Inanja umbakale. Uli khwasoma ninayeko. Mama oi. Uli khwachenda ninayeko. Inanja umbakale. Alindalanga chilindwa. Mama oi. Alindalanga ing'aniye. Inanja umbakale.
Tabia kama hii hataki kuona hapa. Landlord wa huyu jamaa akuwa anahamisha huyu jamaa, lori kuu inakuja kwa gate. Hataki tabia kama hii hapa. Watoto wa shule tumewachia watoto nyumbani. Hata saa hii tunang'ang'ana na gorogoro saa hii. Tunatafutia watoto wa kule. Bwana, mashule zingelifungukako saa hii. Tuko na shida mingi sana, kubwa sana. Na njaa iko nyumbani huku.
Waboka ninayeko. Uli khwaboka ninayeko. Alindiranga nandyeko. Alindiranga nandyeko. Mulina wanje
Abo bosi abanyala khuba nibafirwa bamanya okhufirwa nokhululu. Bosi pe khubaretsa mumakhono ka Nyasaye, yesimirisye muye, yetsa khubalinda. Abashe bosi batsia, bosi bakhatsieyo.
Kwa mwana wefu mulaiko. Mama oi. Mwana wefu mulaiko. Mwana wefu umbakale. Afu mulaiko. Mama oi. Mwana wefu mulaiko. Mwana wefu umbakale. Uli khwachenda ninayeko. Mama oi. Uli yamanya khulinda. Mwana wefu umbakale. Uli yamanya bacheni be. Mama oi. Uli Lola ninayeko.
Mwana wefwe umbakale.
Kuli wamanya ninayeko.
Mama oi.
Kuli wajenda ninayeko.
Mwana wefwe umbakale.
Alinilangana ndeko.
Mama oi.
Alinilangana ndeko.
Mwana wefwe umbakale.
Nina wanje mulaiko.
Mama oi.
Nina wanje mulaiko.
Nina wanje umbakale.
Nekhwenya khwitinye mu Nyasaye, okhuba kata lifwa liakhetsa nolebishire mu Nyasaye, onyala khutsia khumukoye nomba onyala khutsia mumatsi. Ne kenya wibishe mwisala kachira onyole tsingu. Kata Makombo yaberera sana lwa samwana uli Nyamwata yakona. Makombo pole.
Papa wanje mulaiko.
Mama oi.
Papa wanje mulaiko.
Papa wanje umbakale.
Kuli yamenya ninayeko.
Mama oi.
Kuli wamenya mutika.
Papa wanje umbakale.
Kuli wamenya Mombasa ko.
Mama oi.
Kuli wamenya Kisumu.
Papa wanje umbakale.
Bali Izera mulolekho.
Mama oi.
Bali Mulwanda mulolekho.
Papa wanje umbakale.
Bali nilangana ndeko.
Mama oi.
Bali nilangana ndeko.
Papa wanje umbakale.
Kuli wadika ninayeko.
Mama oi.
Nalanga jirani be.
Papa wanje umbakale.
Kuli wadieba ninayeko.
Mama oi.
Nalanga budiniko.
Cha kutumaini sina ila damu yake Bwana, sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha. Cha kutumaini sina ila damu yake Bwana, sina
Sie menyanga hatinyu, ingo yanje yararira, shiombo khumuyekhe, yombo khulwanda. Isie menyanga hatinyu, ingo yanje yararira, shiombo khumuyekhe, yombo khulwanda. Haleluya, haleluya, haleluya.
Bisa omwoyo kukwo mu Yesu, niwo womulamu buli. Bisa omwoyo mu Mwami.
Nolweshibi shikwitsanga, ondamanya wandasubira. Nolweshibi shikwitsanga, ndamanya wandasubira. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya.
Nitatembea kote, nitangaze neno. Ewe Baba, nenda, ewe Mama, nenda, nasi sote twende tutangaze neno. Ewe Baba, nenda, ewe Mama, nenda, nasi sote twende tutangaze neno. Kabla mimi sijaumbwa tumboni mwa mamangu, ulinijua Bwana na kuniteua. Naitikia wito, unitume leo popote upendapo, nitangaze neno. Ewe Baba, nenda, ewe Mama, nenda, nasi sote twende tutangaze neno. Ewe Baba, nenda, ewe Mama, nenda, nasi sote twende tutangaze neno. Milimani, mabondeni, tayari kushuka, mito, ziwa nitavuka, nikalitangaze, nchi kavu nitaenda, japo kwa magumu, ukiwa nami Bwana, naamini nitaweza. Ewe Baba, nenda, ewe Mama, nenda, nasi sote twende tutangaze neno. Ewe Baba, nenda, ewe Mama, nenda, nasi sote twende tutangaze neno. Sitakibeba chochote, mkoba wala kisu, amri yako nitembee.
Hayuko.
Sawa sawa na wewe, pamoja na wewe, pamoja.
Yesu Kristo, wewe ni Bwana nyakati zote na wewe ni mwaminifu. Baba yetu, ulipomuumba mwanadamu ukamuweka katika shamba la Edeni, dhambi ikaingia kwa sababu ya kutotii na kifo kikaingia. Hicho kifo chaendelea kutuleta ama kutufuata kila wakati. Kaingia katika jamii hii kikaondoa mmoja wetu. Baba yetu, tumetoa mwili wake moja, tumemleta mahali ambapo alikuwa anakaa. Yesu Kristo, wewe ni Bwana na wewe ni mfalme. Tunakuheshimu kwa sababu ya safari njema umekuwa pamoja nao. Baba, ukabarikiwa na ukainuliwa. Nataka nilete wazazi mikononi mwako. Nataka nilete ndugu zake mikononi mwako. Nataka nilete mke wake mikononi mwako. Nataka nilete watoto mikononi mwako. Nataka nilete na wote walikuwa wanafanya kazi pamoja, hata kanisa na majirani na jamii kwa ujumla. Sisi wote Bwana twaomba ukatupe faraja, katuguze ili Bwana tuone ushindi wako. Jua utaenda kutetea Rosi huyu pamoja na watoto na jamii yote kwa ujumla. Sasa mwili umefika mahali hapa, yote ambayo yataendelea wewe ukahusike. Taka kukataa shetani wa kuinuka kinyume na mambo machafu. Nataka nikamteke nyara, nataka nikamuondoe katika jina la Yesu Kristo. Shetani hauna mamlaka. Shetani nimekukataa. Shetani ondoka. Shetani ushindwe katika jina la Yesu Kristo. Mwana wa Mungu katawale kuanzia sasa hadi mwisho. Jina lako litashukuriwa. Katika Yesu tumeomba tukiwa tumeamini.
Obwatoto khukosie ikalamu. Ikalamu yandikanga mushitabu ikorere. Nikhwenya khubukule lisubira wa Nyasaye. Khwesie omwana wefu luchendo lutakatifu khulaberere sana shinga abandu khukorere shindu mushibala khuno ta. Likhongo muno, lakini mukhosie nimumanya Zabuloni omwana wefu. Munzu wa Papa Sakwa. Niye mstari wa mbele.
Mulabola amakhuwa khubwali mufwana mubola shimukorwa shimubola ta. Nimubola obwatoto Nyasaye atsa khumanya khulabola bwatieri. Imana naye atsa khukhwesia butakatifu bwo mwikulu butatu kukhobolanga alaba imberi nefu khutsa khuba inyuma. Halali mulamwa obe sa mulamwa kama lwowenjila khandi obe otsa orio erio wenya liosi. Mama Fancy ali ano. Mama Fancy nomulesi. Mama Fancy nomulesi. Auma unyala khulera abana khuyomba Mama Fancy tawe. Esie ubolanga uno Papa Sakwa kachira nembola endio. Auma omushere ingusi ne ingusi newefu unyala khulera abana omulesi unyala khuyomba Fancy ta. Endi nende point chira nembola endio. Abana baleshirwe likanisa maombi tu. Maombi. Maombi niko khurebatsa. Khuwa lindi ta akembere nako ngao.
Tafadhali twende kwa ufupi kwa maana muda hautaturuhusu. Tafadhali utatuua radhi.
Sema majina tu.
Mulembe muno, mulembe khandi, mulembe bosi betsile okhukhonya masika komusiani wefu. Khulira lyanje nese Leonita, omwana wenu Rushakaba, omwana wefu ndamuyanza okhushira nomukhulundu kama esie. Khesie ngosi yomukhulundu washanje. Mulamo wifwire nende mama. Liosi niwenya khubola orebe mama nende papa nende balamuyo nelitayi witsa khutinya oli wenyene tawe.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza namrudishia Mwenyezi Mungu shukurani kwa umbali ambao ametutoa na kwa umbali ametufikisha. Namrudishia Mungu shukurani kwa yale imetendeka. Mimi naitwa Joyce Buchunju Atika, tunatoka sehemu ya Masere, tulihama huku tukaenda huko. Mimi jangu tunaambia shemeji yangu ajipe moyo, Mungu amtie nguvu na atampangusa machozi na atamfunga mkanda. Ni hayo tu, mbarikiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Mimi nadhani niliongea yangu jana. Kwa majina ni Jacqueline Elijah, mtoto Elijah Mkolwe, tuko chini ya James Sakwa. Barikiwe.
Habari zenu. Kwa majina naitwa Esther, mtoto wa Sakwa. Huyu ni shemeji yangu.
Na Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nyasaye aende luyali. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Esie
Akikataa kusema mimi nasema amen.
Esie khulira ni Lona Nekesa Atika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumesikia uchungu na uchungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mengi tukiongea tumepoteza. Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu apunge tu mkono hivi ya kapu. Bwana Yesu asifiwe. Tumepoteza. Na Mungu awabariki.
Yes, tunaenda kwa ndugu za shemeji Rose. Waje kwa haraka kwa sababu ya muda.
Sana kwa yale ambayo anazidi kutenda, kwa yale ambayo anafanya katika maisha yetu. Ndugu yangu tulikuwa tunampenda sana, kama ndugu mkubwa tulikuwa tunamheshimu. Tulikuwa tunamheshimu kama ndugu yetu, tulikuwa tunamheshimu kama rafiki, tulikuwa tunamheshimu kama mlinzi. Nimehuzunika sana kupoteza
Nyira barihira khutsa hano isipokuwa baho na abanji. Ndatuna shindu shitititi namna hivi. Nimeshukuru hii boma, hata ule ambao ameaga alikuwa shemeki mwenye ako na heshima, alikuwa shemeki wa kucheka, alikuwa shemeki wa furaha. Kama amekasirika huwezi jua. Hakuna siku ile ambao nimekuja kwa hii boma kukalisha kikao ya kwamba wamekosana. Never, never, no. Hata tuna mapasta, khube nende mapasta bali bakosana, lakini mimi sijawahi kalisha. So kitu yenye iko, dada yangu, Mungu alikuwa amemwambatisha na Mungu amechukua. Kama ni Mungu, tuachie Mungu. Kama si Mungu, tena yeye ndio mwenye uamuzi. Mashemeki wangu ambao wamebaki kwa hii boma, jinsi vile muko na hiyo roho pamoja na mama, pamoja na mzee, na jinsi vile tumekaa na nyinyi, mkuwe na hiyo moyo na hao watoto wenye wako saa hii wachanga, jinsi vile shemeki mwenye alikuwa hapa, vile aliongea ndio huyo. Inafaa ule ambao amekusia afanye mambo yenye ilitajwa hapa. Tuna
Nikiwa ndugu ya Zablon Were mdogo. Mimi kwa machache, mimi nimehuzunika kumpoteza ndugu yangu ambaye tulikuwa kama kuna shida kwa hii boma, naenda kwake, naenda kumlilia shida zangu. Yeye ndo alikuwa anajua kama nimekula ama sijakula. Na mimi kama ako na shida hapo kwake, nilikuwa naenda hapo hivyo namwambia, "Ndugu yangu, iko vipi?" Aniambia, "Leo sina unga, unanisaidia aje?" Nikamwambia, "Mimi naweza pata kitu kidogo, tusaidiane." Niko na uchungu kumpoteza, lakini yote tunaachia Mwenyezi Mungu. Ni hayo tu.
Hamjambo. Mimi sikutarajia mwendo hii. Mwendo hii ni ya Mungu alipanga. Ni mimi hapa ndio nyumbani. Hata wengine bado hawajaingia. Lakini naomba kanisa muwe na imani kama ile. Kunifunga kamba. Naomba kwa mtoto yangu, kama ako na deni ya mtu yote, atambue mbele yenu, tukae kama tunajua. Kwa maana yeye hakujua ile kitendo ambayo inaweza kutendeka. Mungu ndiye anajua. Namuomba mniombee kwa hii boma. Naomba tu maombi tu. Utanipatia maombi mazuri? Naweza kupenda. Kwa maana shida ni ya kila mtu. Kunako ule mwenye atakuwa kama mawe. Nyumba ya kijana yangu isimame imara. Na mwenye atasimamisha imara ni mtoto yangu, mkwe wangu. Akiona neno, azungumzie mashemeji zake. Umesikia mama? Mama, unasikia? Sasa nataka ndugu yangu aongee huko kidogo tena, ule mwenye alikuwa anazunguka naye kidogo. Bwana James ako.
Kanisa ya Church of God, jamaa ambao wamepata msiba, wageni wote ambao wamekuja hapa. Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe. Mimi nikisimama hapa niko na mambo matatu. Ya kwanza, huyu mwenye ameniita ndugu yangu, mama yake na mama yangu ni wajukuu wa mahali pamoja. Ya pili, nikisimama hapa, mjane mnaona huyu mwenye amemzaa ni mjomba yangu. La tatu, marehemu mwenye amelala ni chairman wangu wa nyumba kumi, mimi nikiwa patron wao. La nne, nilisema, niliongea jana na ninataka nirudie na nitarudia kwa ufupi. Huyu marehemu amelala, huyu Kapa, hata huyu baba yake hajui pale nyumbani, lakini huyu mtoto amelala, alikuwa mwenye boma langu kabisa. Nikienda safari yoyote, yeye ndiye alikuwa anangoja boma. So nimepoteza zaidi, kwa maana sijui nikipata matanga tuende sisi wote, sijui nani atabaki kwa boma. So ni maombi, na kitu ningeomba kanisa la Church of God na wengine wote muweze kuweka maombi maalum kwa huyu mjana amebaki na watoto, kwa maana tegemeo alikuwa ni marehemu ambao ameenda. Ni huzuni kweli, na nilisema jana na ninataka nirudie, huyu ni mfiala yangu, mtoto wa mjomba, dada yangu. Na nilisema jana, ukisikia tena nataka niseme kama unasikia. Nilisema wewe sasa ndio inatakana uwe tegemeo ya watoto. Huyu mama yako umshikane, anafanya biashara ya mahindi. Na nilikuwa nimesema kama patron, tulikaa tukaona hatutaki tulete pesa hapa kwa catering. Hiyo pesa tutapanga hiyo kiasi, hata kama itakuwa shilingi 4, shilingi 2,000 aweke kwa account. Shilingi 2,000 muandamane na huyu mama yako, uanze biashara, watoto wa marehemu waweze kupata riziki yao ya kila siku. Lenye linafuata lingine, nasema asante kwa sababu tulikuwa hapa na MCA, sijui kama amekuja hapa leo, lakini tulikuwa na yeye akasema iko mtoto alikuwa ameshafanya standard 8. Yeye ataongea, lakini nasema vile mwenyewe alisema, akatamka. Akasema huyo mtoto mwenyewe atafanya nini? Atamchukua Ikonyero. Na ataanza na hii term na yeye. So mimi kwa sababu kijana yangu anafanya huko ni mwalimu, nitaenda huko jukumu, aletwe, nimpe barua, nikuje, mwezi achukue, mwezi wa 8 mtoto wa kwanza wa marehemu aanze nini? Aanze masomo. Si ni mzuri? Alafu la mwisho namalizia, naomba amani iweze kuwa kwa boma. Si namna hiyo? Murio mno humbulisieko. Kwa majina ni Pastor Nama James Kitai Ngache, ni mwana mtamanyi.
Waimbaji wa kwaya, waombolezaji watarajiwa maiti, nikiwa mmoja wao. Asanteni sana kuchukua nafasi hii kutusaidia. Mimi nasema hivi, wewe mtoto ukiwa na makosa mingi, mwenye anajua kurekebisha sana. Mjomba amesema kitu hapo. Mjomba, usiende vile ulisema hiyo neno, usingatie, urudi utuite pia tukuweko tuzungumze ile mambo iliona ama mambo ile unataka kufundisha sisi. La pili, shemeji yangu sasa wewe umevaa kofia mbili. Wewe ni mama tena wewe ni baba. Mpate kujua mama bado ndio huyu. Mtasaidiana naye mambo ya kungoja mtoto sisi tukiwa hapo. Na lingine, watu wenye wako hapa, tukuwe na heshima mkubwa kwa mdogo. Namshukuru mheshimiwa pia amefika. Asanteni sana. Kuna watu wengine si rahisi kufika kwa matanga.
Asifiwe tena. Likhalo likhalilwe nende Church of God nende khunzira khukusia khumwana wefu. Mulembe bosi, mulembe khandi. Esishe nende amanji tawe, amanji kabolwe, abula ndabola tsa amera Adriano Shakaba. Kapu no mwana wefu, murio khumbulisia.
Haya, nasema Ule alikuwa rafiki wa Kapu, ni mtoto yangu.
Wageni wa Kapu wa siku wa leo nawasalimu, hamjambo. Hamjambo tena. Mimi ndio nilikuwa rafiki ya Kapu kwa kila njia, upande wa kazi, sisi nyumba kumi. Kapu alikuwa rafiki yangu sana, na mimi sikuwa nakosa kuja kwa Kapu. Naweza kaa kwa Kapu hapa mpaka saa 5 tukipanga shughuli vile tunaweza patrol. Kwa hivyo nimepoteza rafiki mkubwa. Hiyo naomba mtuombee, na shemeji vumilia, tuko pamoja. Ni hayo tu.
Na kusikizana. Ninasema mbele yenyu kwa katika kifo ya mtoto yangu ilikuwa ya uchungu. Na vile ilikuwa ya uchungu, ninaomba mnisamehe. Hakutarejea. Nimemaliza maombi.
Ni huzuni. Unajua mtu akikuwa na nyumba yake anakuwa hustler. Hauwezi weza. Kwa maana huyu mtoto wangu Zablon Were mwenyewe niliweka Kapa, na mjui bila niliweka Kapa hamjui. Mtu aliniambia enda ununue mafuta ya Kapa, na nikakuwa niko na mimba yake. Nikamwambia, nikasema nitazaa mtoto niite Kapu. Kabla sijaongea, nataka watu wa chama yangu wasalamieko tu kabla sijaongea.
Yumba. Mbetsanga mwanachama wa Okoa khwikhala nomushiere na eshiama neshikale. Nataka niambie ibada, mna kazi hapa. Bwana Yesu asifiwe. Si wacha Mungu wa mbinguni akatubariki.
Mbetsa mukosana. Ifwa lilie. Ifwa lia Kapu Jumapili asubuhi. Nali ninzikhale alusimbo. Ne yatsa niyambola, "Mama, inzu yiye ikenya ibikhwe isimiti." Nembola, "Nobulayi, na nobishe nyanga shi?" Yambola, "Mama, nimbishe chitaru." Nembola, "Nobulayi. Lekha enzie mutauni khabekho mama chuma, nenyolakho tsishilingi 50, nekhuhesie, nekulira abana bo esukari." Eliokhuchenya bana befu nende liokhulira, shindalira Jumatatu iyo ta. Shilenje shali shifimbire, nenderukha khumuhanda khuno kama omundu ulalwalakho abundu wosi tawe. Elio liwere lilio. Kapu wanje uno, omundu wiyamanga alalinda abana ba Kapu, naho abakholeshe. Ndenya esie omuzazi wa Kapu bamanyisie omwana mukhana oyo eshimanyiro, bamumbashira tsirumu tsitaru. Anyala okhurusiamo tsishilingi 10, shichira sesa yindi ikhayungwa kata khutsia mutauni. Barusiamo tsishilingi 10, arusirie abana ebitabu. Shichira abana babelemo abana bane, bana babili bano basutire. Ne tsindana tsibere mu mwana ulia wanalasa, mwana narula, nabukha saa 11 yesi aba ubushire. Yetse khumuliango ewanje alole, kukhu ateshereshi. Nakho kama siendi amani kakhawa. Nenyale kweli? Pastor, nenyale? Nabutsa esabatswa musamaha, Pastor, mukhonye. Abundu wembolire, wombashire omwana mukhana oyo tsinzu emiliango chitaru. Itamsaidia, itajenga watoto wake. Kwa maana atakuwa anatoa hapo shilingi 10, anakula 5, na 5 anatupa kwa kitu. Anajenga watoto wale watasonga. Usikimbilie nyama, msichana yangu. Kimbilia mboga, mrere. Ukipiga nderema, ambia Kapu mwenyewe alikuwa anajua bila anatenda. Nyinyi hamuwezi jua. Sasa Kapu mwene yamanya sa asola mwene cha bana be balia. Shenya muchonye sana tawe. Liembolere tsa lio khumwisho, ndenya miliango chitaru. Omundu alanga ata aletsa khukhonya bana ba Kapu ta. Miliango chitaru. Wombashire yaho mushere uno anyolemo shia bana barumishira.
Asante kumbulisia.
Salama rohoni, salama rohoni, salama rohoni mwangu.
Salama, Ingawa shetani atanitesa, nitajipa moyo, kwani Kristo ameona unyonge wangu, amekufa kwa roho yangu. Salama, salama rohoni, ni salama rohoni mwangu. Salama, salama rohoni, ni salama rohoni mwangu. Dhambi zangu zote wala si nusu, zimewekwa msalabani, wala sichukui laana yake, ni salama rohoni mwangu. Salama rohoni, ni salama rohoni mwangu. Salama, salama rohoni, ni salama rohoni mwangu. E Bwana, himiza siku ya kuja, Bwana itakapolia, utakaposhuka sitaogopa, ni salama rohoni mwangu. Salama rohoni, ni salama rohoni mwangu. Salama rohoni, ni salama rohoni mwangu. Bwana niongoze, nimalize mwendo salama, salama. Bwana niongoze, nimalize mwendo salama, salama. Niongoze, nimalize mwendo salama. Bwana niongoze, nimalize mwendo salama, salama. Niongoze, nimalize mwendo salama. Panda milimani, umwite Yesu atatenda. Panda milimani, umwite Yesu atatenda. Praise God.
Bwana Yesu asifiwe. Nasema pa familia pole, wazazi poleni, mjane pole, kanisa pole. Naitwa Pastor Esther Lusala, nahubiri hapa Emusonga.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi mwenyewe kwa majina ni Alice Malongo, mama kijiji wa Fanisi. Fanisi ni mama mwenye amekujanga Maramu, kuna furuta naye mwendo, na Mungu ambariki, amfunge mkamba. Nani hayo tu, mbarikiwe.
Praise God. Bwana atukuzwe. God is good all the time. Seme kwa jamii pole, mjane pole. Wacha Mungu akawashike mkanda na wapanguse machozi. Mama Fanis ni mshiriki, nashiriki naye kwa kanisa la Maram PAG pamoja na vijana wa mahali hapa. Wacha tukaombee mji huu. Hakika tuombee mji huu. Mungu awainue, hasa mjane. Mungu auinue na kutie nguvu na kupe hekima na maarifa. Kwa majina muita Beatrice Senerwa, Mama Director Maram PAG. Tubarikiwe wote.
Wasia wangu wa mwisho ni kwamba jamii ya mzee Sakwa mjue kanisa. Hii mambo hata Khotsa akikuja hapa kutoka Maragoli, mimi nimewahi kwenda huko. Kule kwa mlima atakuwa akikuja hapa kila siku. Mungu ni wa karibu, muingie kwa kanisa. Msiingie nusu nusu. Bwana asifiwe. Ushirika mwema ni wa kila siku. Mama anakuja, mzee ingia kwa kanisa. Ongoza hawa watoto kwa kanisa. Bwana asifiwe. Na hiyo itakuwa vizuri. Hata hatutakuwa na haja ya mjomba kuja kaa hapa. Hata hatutakuwa na haja ya nyumba 10 na nyumba 11. Hiyo itakuwa Yesu anatosha. Reverend Zakaria Chatsala ni pastor wa Mara.
Watatu wa Zablon Were anaitwa Jafeth. Hapa kuna mtoto wa mwisho ambaye ni msichana anaitwa Sharon. Anna Katondi Were.
Jina langu ni Ernest Were.
Mimi naitwa Elijah Were.
Wali bandu bosi wenye wamekuja kunisaidia matanga mzee wangu. Mulembe bosi. Mulembe khandi. Kabla sijaongea, sijaona mwaliko wangu wote wenye nimeoleka nao hapa.
Uyo nokushimenyire, lakini ndamala endole shingala emenyireyo nenga Paulina ise nimulanganga Rusi, lakini iwe niwe mulanga Paulina khumunyole bwangu.
Habari.
Ndamuhenga nendola banyala khwerana netoto khurula shinga lebanza khumenya naye lebawulisania munzu wanje mpaka isaino shiyananga khwari kaberenge ta. Bamala batonyetsa bario mpaka khutukha khulwa ebise bya isaino, lakini engosi yo mundu mulayi, mundu mulayi. Na Paulina mbakho bakhuleshera, lakini lyekusaya tsa olakhupa mashimo ta. Abana bakhuleshera abatiti, iwe mwene niwe controller notira nende mama witsa khuba obulayi. Mmera mulanje Atia Khainga wokwako.
Bwana Yesu asifiwe. Asante Rose kwa kutukaribisha. Ndakhaba ndakhasomera abandi ndakhababolera munyanga ino busumu shumulia ta. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kuandaa ibada mahali hapa, si kwa uwezo wetu, si kwa uwezo wa mwanadamu. Kwanza nitasema asante kwa kanisa, The Church of God madhabahu pamoja na viongozi kuja kusaidia matanga haya. Kila mmoja ambaye ameweza kuingia mahali hapa, nasema tu asante. Muendelee kutuombea ili Mungu atusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina, kama sijasahau, naitwa Grace Kweyu, mke wa marehemu Kweyu ambao kule Emusonga. Bwana Yesu asifiwe. Nitasema hivi, Kapu ni shemegi yangu na ni shemegi yangu mpendwa. Wakati niliongea jana, nitasema tu jambo moja. Wakati nilihama kutoka Musonga nikaenda mahali naishi kule Shibuli, hao ndio waliniongoza kwa kuhama na ninaishi kule kwa amani. Wapendwa kutoka Shibuli wako mahali hapa, watu wa kanisa langu wako, watoto wangu wako hapa wote, lakini sitawasimamisha kwa sababu ya saa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kwa hayo acha tukaweze kubarikiwa.
Obwali, abacheni nende belikanisa bekwaya bamwitsile khukhonyakho masika ka Kapu. Nakhamushesia mulembe bosi, mulembe khandi. Khubere nende obubereri bwa Zabuloni, yaani Zabuloni ukhuleshere, yaani nikhuhang'ire. Shichira hata khukorwe lifwa lilie shingana lilachaka ta, kwetsukhana tsa mbu ukongirwe mana ufwire. Khwaberera, khwaberera, mukhusayire, mukhure mumasayo, abana nende abana baleshirwe netsitabu tsa, yaani ketsimbabasi, shichira abana bashilemire. Ne Rosi nakhubolera tsa wikase. Bilakho ne ka buli mundu, buli mundu yesi abirira kenaka. Ingoma yikhupa tsa mbu bafwirwa bachache khushinaya, na abanyinji bamakana. Khefwe khusayirane. Khandi nokorire likhuba, nanga khukhonyane. Shichira sasa ubere shingana sie. Khukhonyane obulamu, Nyasaye akhulinde obe omulamu, abana babe abalamu, abana Nyasaye Abakristo baliano nende abacheni bosi betsire. Khwenya abana basome. Abana basome khwakhabola Nyasaye na asante. Shichira uyo utsire umalire akeke. Nokhumusayira muluchendo lwatsire, Nyasaye wapanjire omundu shingana shibala lamenya khandi latsia. Khumera bananga Monica Omina Khainga.
Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Esie ndakalusianga oluyali abandu bacheni bosi barurire ale balina okhwitsa okhukhonya musiba kwa shemeji. Ndabakalusia orio muno sana. Mulamu abere mulayi, lakini khwamuyanzire, lakini Nyasaye amuyanzire sana. Shikhwenya tsa na masayo. Hayo tu, na mbarikiwe. Kwa majina ni Lona Aura. Nickname ya mzee wangu ni Mbumbu.
Nashukuru sana. Nashukuru sana zaidi. Kuna watu wako na makazi zao, mapasta, watu wa serikali, lakini wamekuja kuja Kapu. Mimi ningesema kwamba hivi tushirikiane, ni kitu cha maana. Ningesema kwa mama, shika kanisa.
Mtu asikudanganye wewe hapa na pale, shika kanisa. Shika pasa yako huyu, shika mama kanisa hapa na pale. Hata sisi tushike kanisa sasa tukafika hapa hivi. Wewe ulikufa kitambo sana. Mama wewe alikufa kitambo unajua. Lakini tushike kanisa hapa hapa niko hapa hivi. Kapu ni baba yangu ambaye alikuwa ananiongoza. Huyu marehemu amelala ni baba yangu kabisa. Kijana wangu, enda hivi, enda hivi, enda hivi. Nashukuru Mungu sana. Nimepata baba mzuri, baba mzuri sana. Naomba tuombeane, tushirikiane. Kitu ya amani. Kifamilia, kijamii, kiboma. Kitu ya maana. Mimi nikiongea hivi naongea kama kijana mkubwa, kama alikuwa baba yangu ambaye niliongoza. Na shida ambayo mama umepata na yeye, ndugu yangu huyu niko na yeye. Tushirikiana. Mtu asikudanganye kusaidia. Ubumu sio kusaidia. Hakuna. Somraba. Khore kazi, makhore kazi. Ukhonyanga umete tsindi. Ukhonyanga khale ta. Mtu khonyanga khale kweli. Kuna mtu anasema kwa mtaka kweli. Toka tembea ukusaidie, si ndio hivyo? Hata mheshimiwa ndio hapa hivi. Anakusema mpaka kweli. Ongeza ingine, pia ongeza ingine hiyo. Mama tia bidii. Toka hata pasa atakwambia na unatoka. Mimi naongea kama Albert Mkolwe, mimi kwa kupeleka barabara, mimi mtoto marehemu Kainga. Nashukuru Mwenyezi Mungu awabariki. Tuombee kapu. Tuombee mwana meko kapu, tuombee kapu. Ikiwa ajali, ikiwa nini, tuombee ka. Ya na. Nashukuru sana, asanteni mama.
Asante sana, asante. Mwariko wangu wenye amesikia kukuja. Mimi ilikuwa mshtuko sana Monday. Katoka tu mzuri, alitoka tu mzuri anaenda kazi. Akaniambia nipatie chai nikunywe. Naanza kukazi. Akasema nimechelewa. Ngine nitakunywa jioni nikirudi. After hiyo mimi naye nikatoka tena. Nikaenda kufua mtoni. Sasa kufua mtoni nasikia tu ripoti, unafua mtoni umechi wako kweli? Nikasema ni si nimetoka tu nyumbani kama ni kuzuri. Wanasema mzako amkanyako na tractor. Nilipaki tu hata sikuongea. Nikakuja nikaweka tu hapa Mungu hata sikuanika. Mama akaniambia, nikaenda hospitali nikafikiri nitaongea na yeye ya mwisho. Lakini hata tu kuongea. Kapata kama ameshakufa kitambo. Nilisikia uchungu sana sana. Lakini mtaniombea, mniweke kwa maombi tu yenye naomba. Mmenajua watoto wachanga sana. Ni hayo tu, mbarikiwe.
Sisi tulio wadogo tuseme hapana, mkubwa wetu tukibishana sana tutaharibu zaidi. Lakini leo ni siku ya kumuaga aende kwa amani. Mungu amrehemu, amweke mahali pake pazuri. Majina ni Aura Maira, ndugu wa marehemu. Asanteni. Nikichukua nafasi hii kumkaribisha mheshimiwa aje aendeleze program ambayo imebaki.
Ya mayosi ya malai na waombolezaji kutoka sehemu mbalimbali. Tuko kabila mingi hapa na kanisa ni mingi na Mungu ni mmoja. Ningesalamia kwanza Waislamu wenye waiko hapa, salamu alaikum. Wakristo, amani ya Bwana iwe nanyi. Kabla sijaanza kuongea, mimi ndio mwenye area hii, na huyu Nanzeho, yani ni kijana wa furaha. Ulikuwa ukimuona tu mbele anakuchekea. Ni mtoto yangu, ni nyumba kumi wangu, yeye ndio miguu yangu. Manake walikuja kwangu wakiwa na kijana wa udogo, akiwa chairman Na Ruben na yeye wakaniambia, mama, wewe ushakuwa mzee, kazi ya usiku tuwajie sisi tutembee, utaanguka kwa shimo. Sasa hao ndio walikuwa wakitembea kwa niaba yangu. Ingawaje nimehuzunika, na lakini nimerudi nimeomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu. Maanake mimi nimempenda, lakini Mungu amempenda sana. Kabla sijaongea maneno mengine upande wa serikali, ningeomba nyumba 10 wale walikuwa wakitembea na marehemu mkuja hapa msalimie tu, mtoe maoni yenu, yani mumuombee mwenzenu vile mlikuwa mkitembea naye, ili mkuwe wepesi kwa kuendelea na kazi yenu. Mwiko karibu nyumba 10.
Kanisa, waombolezaji wote ambao wamekuja kutushika mkanda katika mazishi ya ndugu yetu huyu. Wakristo wenzangu, Bwana asifiwe. Mandugu zangu na madada zangu Waislamu, salamu alaikum. Mimi kwa majina ni Peter Kimani Gitau, nyumba 10 hapa Shikambi. Yule ambaye amelala pale, yeye ndiyo soja, na tunashindwa sijui nani atajaza hiyo kiatu ya ndugu yetu huyu, kwa sababu huyu jamaa anafanya kazi 70, sijui ni 74 hours, hapumziki, halali, na nyinyi mko kwa manyumba mnalala usingizi, mmejifunika mosquito net, hakuna kitu inamsumbua. Sisi kazi ya kazi ni ngumu, nyumba 10 ni ngumu, lakini tulijitolea na hatulipe mshahara. Mimi kitu nitasema, tumesikia wanasema sijui mama angalie mama mother-in-law aende kazi. Sisi kama kikundi hiki kuna kitu tulikuwa tumeweka pamoja, tunataka tupee mama ashike, anunue shimwero, aende sokoni atafute mahindi, aanze kazi kuanzia baada ya siku 3. Hatutangoja sijui siku 40 kwa nyumba. Asanteni.
Kitu ingine kabla hao wajasalamiana, nilishasema kwa matanga kila wakati, msiseme nina shilingi 10 na mupa mama akapu. Wewe umeweka kwa bahasha, mpatie. Watu wamepanga hapa tofauti tofauti. Sio unaambia mtoto wa huyu mama, sio unaambia mtu mwingine. Hapa tuko grupu mingi. Sasa vile unataja shilingi 10, shilingi 5, wanajua oh. Mnakumbuka mkubwa wa mashule hapo Rostman walichanga pesa zikafika sijui milioni ngapi. Zilienda ama sikuenda? Magaidi
Zablon Were amekuwa rafiki wangu wa karibu sana. Kila mahali tulikuwa tunatembea na yeye, hata isipokuwa kazi ya usiku, hata mchana tulikuwa tunatembea na yeye. Kifo yake iliniuma kwa ukweli. Alikufa nikiwa nikiangalia yeye kwa kitanda. Nilidondokwa na machozi. Kwa majina mimi naitwa Emmanuel Ngache, nikiwa secretary wa Shihambi Mulakha B. Asanteni.
Habari zenu nyinyi wote.
Ningependa kusema hivi, Kapu alikuwa rafiki wangu zaidi, alikuwa anafanya naye kazi. Nyinyi saa zingine nilikuwa na yeye kazi mahali, ananiambia ati kila mara anataka watoto wake wasome, na ningependa zaidi mimi penye mko hapo mjaribu kuombea ile familia yake. Na sina mengi, ni mimi Vincent Opati, nyumba 10 ya Shihambi Mulakha B. Ni hayo tu.
Weka amani, weka amani, weka amani, weka amani. Baba, wewe ni Mungu, utanena kwa boma hili. Sante Baba wangu, naomba kwa kanisa la Shihambi, mahali amekuwa akiingia, Baba wangu, wewe unawajua, watabaki na mama na watoto, wawalee, wawaguze, wawaendeleze. Asante Jehova. Mbele yetu tuna wale wanaenda kufanya kazi.
Mungu utakuwa pamoja nao. Vivulivuli vya kutufata kama wahubiri vipate kushindwa. Sante Jehova. Walioendesha ibada hii wabariki, aliyenena umbariki, waliozungumza wabariki. Sante kwa sababu umetenda. Ni kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu naomba nikiamini. Amen.
Haya, mnyamaze,
Tulia, tutawapanga tu, usijali.
mtulie. E Bwana, tangu vizazi vyote wewe umekuwa usalama wetu. Kabla ya kuwapo milima, kabla hujaumba ulimwengu, wewe ndiyo Mungu milele na milele. Wamwambia binadamu, rudi mavumbini, naye binadamu hurudi mavumbini alimotoka. Kwako miaka 1000 ni kama siku moja tu, ni kama jana ambayo imekwisha pita. Kwako ni kama mkesha mmoja wa siku.
Tunasema uinuliwe Mungu wetu. Tunataka kuanza msafara ya kusindikisha ndugu yetu Zablon, kumrejesha mavumbini alikotoka. Baba, tuongoze tunapoanza msafara huu, na hata tunapomaliza kazi hii utatuinua na kutubariki. Kwa Yesu Kristo tunaomba.
Amen. Haya sasa.
Sasa.
Heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala hakusimama katika njia ya wakosaji, wala hakuketi barazani pa wenye mizaa. Bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na sheria yake huitafakari mchana na usiku. Naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya maji, ya vijito vya maji, uzao matunda yake kwa majira yake, na kila alitendalo litafanikiwa, na kila alitendalo litafanikiwa. Sivyo hivyo walio haki, hao ni kama makapi yapeperushwayo na upepo. Tunakuinua Mwenyezi Mungu kwa msafara huu tunapompeleka ndugu yetu, utujalie neema na rehema, nguvu zako ziandamane nasi. Kwa Yesu Kristo tumeomba.
Amen.
Kwaya. Nimekuwa kama mnyama tu onekana, lakini sisi ni pamoja na wewe daima. Ni nani niliye naye duniani, wala ni nani sina kupendeza ila wewe.
Watu wa mbele. Watu wa mbele.
Na wale wa pande ile wasiwabebe.
Hapo sawa. Acha mwenyewe atuambie. Nasema mbebe sanduku ni chuma gani?
Sana ambao umependa kutoa huyu ndugu wetu Zabulon katika taabu za kwa ajili ya dunia hii. Nakuomba utweke kwa hisani yako, timiza upesi
Lakini Lakini nitaishikilia kwanza.
timiza ufalme wako wa milele, ili sisi pamoja wote waliofariki katika imani ya kweli kwa jina lako takatifu.
Nitaishikilia. Haiwezi nyesha.
Pate utimilifu wetu na furaha yetu miili ya rohoni na katika utukufu wako wa milele usio na mwisho, kwa Bwana wetu Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Basi sasa muweke wimbo ya kuzika udongo kwa udongo.
Safari ya dunia imeanza.
Majivu kwa majivu.
Safari
Mavumbi kwa mavumbi, kwa tumaini thabiti pasipo shaka la ufufuo kwenye uzima wa milele kwa Bwana wetu Yesu Kristo atakayebadili mwili wetu wa unyonge upate kufanana mwili wake wa utukufu kwa uwezo ule ambao kwa huo viwe chini yake. Mwenyezi Mungu, tumeweka ndugu yetu katika nyumba yake, na tunaomba ya kwamba ukaendelee kutakasa na kubariki nyumba hii, ukawe pamoja naye hata siku ile Mfalme Yesu tutakapoonana. Jamii amewacha jamii, amewacha wazazi, amewacha mke, amewacha watoto, amewacha marafiki, amewacha hata kanisa. Tunaomba ya kwamba Mfalme Yesu kaendelee kuwa pamoja nao, walinde kwa uongozi, hivyo hata inapoendelea kufika hii kaburi, ukawe pamoja nasi, ukawabariki kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen. Wimbo.
Anachoka mwenyewe. Unajua akienda mbio, unamwachia kwanza atachoka tu. Ndio. Pole mwenyewe akichoka. Haya, hivyo hivyo. Mbogwa. Mbogwa umechoka. Umechoka.
Starehe roho za waaminifu wakiisha kutolewa katika mzigo wa mwili huu. Twashukuru sana kwa dhambi, twakuomba upende kwa hisani yako kuitimiza upesi jumla ya uteule wako na kuhimiza ufalme wako wa milele, ili sisi pamoja nao wote waliofariki katika imani ya kweli ya jina lako takatifu, tupe utulivu wetu na raha yetu mwilini na rohoni katika utukufu wako wa milele usio na mwisho, kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Amina. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, tusamehe makosa yetu kama sisi tunavyowasamehe waliotukosea, usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu. Amina. Mungu wa rehema, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliye ufufuo na uzima, ambaye kila amwaminie yeye ajapokufa ataishi, na kila mwenye kuishi ndani yake na kumwamini hafi milele. Tena ametufundisha kwa mtume wake Mtakatifu Paulo, tusihuzunikie waliolala katika yeye kama watu wasio na tumaini. Twakusihi kwa unyenyekevu, e Bwana, utufufue na sisi toka mauti ya dhambi kwenye uzima wa haki, ili tukifariki dunia hii tutastarehe katika yeye, kama tunavyotumaini kwa huyu ndugu yetu Zablon Were amestarehe katika ufufuo wa watu siku ya mwisho, tuwe na kibali machoni pako, tupewe baraka ili ile ambayo mwana wako umpendaye atawapa wote wakupendao, na kukuja akisema, njooni watoto wabarikiwa wa Baba. Penda hawa kwa ajili ya kuweka mabaki ya ndugu yetu Zablon katika ardhi alikotoka, na roho yake hii mikononi mwako. Naomba kwamba rehema zako zitawale jamii hii ambayo imeondokewa na mpendwa wao. Wakati huu wa huzuni, Mfalme utawapangusa machozi, utawapa tumaini, watasimama pamoja nao katikati ya matanga haya. Watajifunza kwamba hata na wao siku yao ikifika watakuja mikononi mwako, jinsi ndugu yetu amekuja. Na Baba, ukawape tumaini la kuishi na kukutumainia, kusudi lako likatendeke maishani mwao tangu sasa na hata milele. Uinuliwe, ubarikiwe. Wakati huu tumemweka ndugu yetu, tunakataa kivulivuli chake kinapowezwa kutumwa katika jamii hii. Baba, tunakataa ya kwamba apumzike, na situngojee siku yetu, tutapumzika, na tukifanya vyema tutaonana sisi tukiwa hai, kwa sababu wanaokufa wataiuishwa na watakuwa hai tena. Uinuliwe kwa sababu utatenda hivyo. Jamii hii, watoto walioachwa, mjane ulioachwa, wazazi, ndugu kwa dada, mfalme wote, jamii kwa jumla, ukawafunge mkanda, ukawafariji, ukawainue wanapotenda jambo hili la mwisho la kumweka ndugu yetu mavumbini. Baba, nao ukawatie nguvu ya kutenda yaliyo mema na kutafakari kwa yaliyo mema, watangulie kwa kila jambo, na wao wakikufuata wataona mwisho ulio na baraka. Na ni kwa Yesu Kristo nimeomba na hata kuamini.
Linda abana tena kala. Panga laini mbili. Linda abana. Linda abana. Linda abana laini mbili.
Milele tuonane bandarini kule, tuonane milele, tuonane bandarini kule.
Maamuzi ya Mungu ni magumu kupokea, hili nalo ni gumu, japo tumelipokea. Oh, lakini hata hivyo utabaki kuwa Mungu, utabaki kuwa Mungu.
Oh, ni wewe mwenyewe